Leo ni Jumanne, kesho tena tufanyie hivi tena, tufanyie hivi. Imekaa sawa eh?
Iko sawa.
Yaani tutaongea tu. Ndugu zanguni, leo ni Jumanne, kesho ni Jumatano, Alhamis, Ijumaa ndio jambo letu. Na mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba, huko mtaani usizungumze na mtu mwingine yoyote kuhusiana na masuala ya mpira, kwa sababu sisi tunacheza mashindano ambayo wao hawayajui. Sasa unazungumza naye nini asiyejua kuhusiana na African Football League? Atakushauri nini? Atakwambia nini? Hajui chochote kuhusiana na haya mashindano. We mwambie tu, wewe unacheza na ndugu yako Azam, nenda kazungumze naye, huyo ndio saizi yako. Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Sports Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana jambo lao Chamanzini huko Mbande, wakae wazungumze, wao ndio wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly anawasili hapa tarehe 18, tukae naye meza moja, tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye huko mtaani. Hawana cha kuambia zaidi ya majungu tu, hawana shughuli nyingine yote ya kufanya. Ndugu zangu ni wana Simba, tununue tiketi, twende Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu, twende tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly sana, safari hii ni zamu ya kumtoa Al Ahly kwenye mashindano. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kujumuika nasi siku ya leo, kujumuika nasi hapa kwenye hamasa, na niwashukuru vile vile viongozi wa Simba Kinondoni na Ilala kwa kuandaa tukio hili, maana hapa ni mpakani eh? Ubungo na Ilala, Ubungo na Kinondoni. Ah, mnanichanganya sasa. Viongozi wa Simba Dar es Salaam kwa kuandaa tukio hili, na hatimaye jambo limekuwa bambam. Yule mwenye pilau si ukaepua chungu wa mzigo unuki tena.